Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kama ambavyo nimewahi kukuhusia kwamba Diamond Platnumz hafui dafu kwa watoto wake kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan, sasa ukweli umekuja kufunguliwa na bibie Zari the Boss Lady, na hili sasa jambo ambalo amelifanya mtu mzima Diamond Platnumz Simba ni zaidi ya upendo kwa watoto wake, na hii inaitwa mapenzi ya baba kwenda kwa mtoto. Kwa hivyo unaweza ukaona moja kwa moja Platnumz anaendelea kumwagiwa sifa kama ambavyo inatakiwa, lakini pia vile vile hii si kwamba tu anapewa sifa za bure. Moja kwa moja anapewa sifa kutokana na kile ambacho amekifanya. Kiukweli Zari ameweza kumwagia sifa za kutosha sana, na anakwambia hajawahi kukutana na mwanaume ambaye aliweza kuwapenda watoto wake kama Diamond Platnumz Simba, licha ya kwamba watoto wake ni wana umri mdogo, lakini amekuwa akiwasikiliza na kutekeleza yale yote ambayo wanahitaji. Sasa moja kwa moja utajua hasa Simba amekifanya nini au amefanya nini kwa watoto wake, kwa sababu hivi karibuni tuliweza kupata story ambazo zilikuwa zikimhusu mtu mzima Diamond Platnumz kwamba amehitajika kwenda nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuonana na watoto wake, kwa sababu Tiffah tayari alikuwa amekwisha mkumbuka baba yake na alikuwa akisumbua. Na hivyo sasa Simba je, amekwisha fika nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto wake na familia yake? Hapa hapa majibu yote utayapata, lakini pia vile vile ukweli wa jambo hili utaupata hapa hapa Matukio Online TV, kwa sababu tayari Matukio tulikwisha kuahidia kuweza kufanya kazi ya kuweza kukuletea taarifa zote zile ambazo zinakuwa zinatufikia mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa jambo hili naweza nikasema Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anawasikiliza sana watoto wake, na hilo halipingiki. Ukiachana na kauli ambayo ameweza kuitoa mama watoto wake bibie Zari the Boss Lady, mrembo huyo, naweza nikasema jambo hilo kiukweli huwezi kupingana nalo, kwa sababu kama una kumbukumbu, mwishoni mwa mwaka jana watoto wake baada ya kuja Simba, ilikuwa ni kiu yake kuweza kuona watoto wake hajaonana nao kwa muda mrefu, na aliweza kuwapeleka sehemu mbalimbali, hata watu wengine wakihoji, je, Simba unawapeleka huko watoto wako wanajua nini kuhusiana na maeneo hayo ambayo unayapeleka? Kwa sababu tunaweza tukaona Simba ni moja ya watu ambao waliingia mkataba kuingia kufanya kazi na Pepsi, na hivyo basi Simba aliweza kuipeleka familia yake mpaka sehemu ambayo kiwanda kinafanyia production zake. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani Simba amekuwa akiwasikiliza sana watoto wake, lakini pia vile vile bila kusahau aliweza kuwapeleka ofisini kwake kwa maana ya Wasafi, Wasafi FM, Wasafi TV, lakini pia vile vile WCB nzima aliweza kuwazungusha na kuweza kuona. Na moja ya kauli ambayo aliifunguka ni kusema kwamba alikuwa akitamani sana siku moja watoto wake ndio waje wawe viongozi au watu ambao wataicontrol au wataendesha zile rasilimali zote ambazo baba yao atakuwa amezitengeneza. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kufunguka na kusema kwamba amekwisha ona watoto wake wameweza kupata akili ambayo kiukweli wameshare kwa mama na kwa baba, na hawa wote watu wawili tunatambua kabisa kwamba ni watu ambao ni wapambanaji kufa kupona. Ukija kwa upande wa bibie Zari the Boss Lady, mrembo huyu kiukweli naweza nikasema ni mwanamke wa shoka, kwa sababu si mwanamke ambaye yupo lele mama kiasi hicho, lakini amekuwa akiendelea kupambana na kuweza kuona kwa namna gani career yake inaweza ikafika mahali ambapo patatazamika vizuri, lakini bila kusahau familia yake pia iwe na maisha mazuri. Hayo yote yanaendelea kuwa ni gumzo sana, lakini ukiachana na mambo mengine ambayo yameendelea kutokea, Zari ameweza kufunguka kama hivyo. Hakuna mwanaume ambaye amewahi kukutana naye mwenye upendo wa dhati juu ya watoto wake kama Diamond Platnumz Simba. Lakini ya kuishia hapo, mwisho wa siku unaweza ukaona sasa amekwisha ombwa kwa ajili ya kwenda huko. Simba atakwenda kwa ajili ya kuweza kuwaona watoto wake, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Simba mbele ya watoto wake hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya. Moja kwa moja watoto wakihitaji kitu basi atawatekelezea au kuwatimizia. Bi Sandra pia ni moja wa watu ambao wanatambua kabisa uzuri wa wajukuu zake, lakini pia vile vile akiwa anaambatana nao sanjari kabisa, huku akiendelea kuwamwagia sifa kem kem katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni jambo ambalo naweza nikasema kila mama anatamani kuweza kuona anakuwa na wajukuu, lakini pia vile vile kila mwanamke ambaye anakuwa na familia basi anatamani kuweza kuona bibi mtu anawapenda wajukuu zake kwa namna hiyo. Sasa Platnumz ameweza kutoa vitu mbalimbali na tunakumbuka kabisa Simba, kama hukuwa umeipata hii taarifa basi moja kwa moja ipate na wewe ili uweze kuwa umehabarika. Simba tayari amekwisha andaa, unaambiwa special gari kabisa ambayo itakuwa au ataituma huko nchini Afrika ya Kusini, kwa maana ya kwamba watainunua huko huko, na hiyo itakuwa ni kwa ajili ya matembezi ya watoto wake. Sasa unaweza ukaona si kwamba Zari hana gari, hapana, ila anayo magari na mengi zaidi, pia vile vile magari ya kifahari, lakini Simba ameamua kuweza kutoa mkwanja wake yeye mwenyewe, huku kila mwisho wa mwezi unaambiwa akiwa anaendelea kuprovide service nzuri na ambazo hazikuwahi kutokea kwa watoto wake, kwa sababu Simba tayari alikwisha sema kwamba yeye amekuwa akipambana kuweza kuhakikisha chapaa zinaingia na kuongezeka kadri ya siku ambazo zinazidi kwenda, na hiyo yote ili watoto wake waweze kusoma vizuri, waweze kufanikiwa, lakini pia vile vile kuwa hata na maisha mazuri. Haya mambo yote kiukweli Simba ameyakamilisha, na ndio maana hata mrembo huyo Zari anaendelea kufunguka na kusema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ni moja ya wanaume ambao wanafanya vitu au kufanya mambo ya maendeleo, lakini bila kusahau familia zao. Sasa mambo kama haya kiukweli naweza nikasema ni pongezi, na pia vile vile kama ambavyo tumeendelea kuona kwamba Zari inasemekana kwa sasa yupo katika mahusiano na mwanaume mwingine. Sasa just get imagine kwamba Zari anaendelea kumwagia sifa kama hizi kemkem Diamond Platnumz. Je, mwanaume huyo anakuwa katika situation gani? Moja kwa moja atajisikia vibaya sana, lakini kama una kumbukumbu niliwahi kukuletea na kukwambia kabisa kwamba inasemekana Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady ni watu ambao wanaendelea kupika na kupakua na hivyo basi kuendeleza mahusiano yao pale ambapo yalikuwa yameishia. Kiukweli hizo zote ni romzi ambazo tumeendelea kuzipata, na pia vile vile kunao watu ambao wamekuwa wakipenyeza taarifa za chini zaidi kwamba Simba hafui dafu kwa mrembo huyo. Sasa ukija kufuatilia hawa watu wamekuwa wakiendelea kumegeana mapande, na bila kumsahau Bi Sandra ambaye ameendelea kuwamegea pande watoto wake wote wawili kwa maana ya Zari the Boss Lady na mtu mzima Platnumz. Sasa inasemekana kuna vitu ambavyo kiukweli ni inatakiwa utumie utafsiri wa hali ya juu zaidi au ufikiria wa mbali na wa hali ya juu, ndipo ambapo utakuja kutambua dosari ambayo ipo katika mahusiano ya hawa watu wawili, licha ya kwamba wao wameendelea kuweka siri nzito, na hii yote ni kutokana na masuala ambayo yaliendelea siku za nyuma, walikuwa na mahusiano na kuweza kuyapublish, lakini mwisho wa siku kuna watu ambao kiukweli naweza nikasema ni Israeli wakatakamba waliingilia mahusiano hayo, na hata hivyo mahusiano yao yakaweza kuingiwa na dosari kubwa na hata wawili hao kuweza kutengana. Sasa watoto baada ya kukua, ndipo ambapo tumeendelea kuona kwamba watoto wamekuwa na impact kubwa zaidi ambayo wanahitaji kuweza kuwaona wazazi wao wakiwa pamoja tena. Kiukweli naweza nikasema jambo hili limeendelea kuwafurahisha mashabiki wa Platnumz wengi zaidi, bila kusahau mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady. Sasa mimi naweza nikasema wewe pia unayo nafasi ya kuweza kuacha comment sehemu ya comment section ili kuweza kuonesha ni kwa namna gani sasa jambo hili pia na wewe limekugusa kutokana na mambo ambavyo yamezidi kwenda Zari kwa hayo yote ambayo amekwisha mzungumzia Platnumz. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.